Nikaambia auntie yangu, nataka unikalie na watoto wangu, niende shule, nisome, niende Saudi kutafuta pesa. Auntie yangu alifurahia sana. Akaniuliza, unataka kuenda Saudi? Nikasema nataka kuenda. Akaniambia umefanya vizuri sana. Sasa watoto, si uniletee watoto? Nikasema hata hiyo ndio nilikuwa nakupigia simu tu nikuulize kama utaitikia ama. Akasema mimi nitaitikia kama unaenda Saudi, nitaitikia kulelea watoto. Akasema sasa unaenda lini? Nikamwambia lazima niende shule, nisome mwezi moja, ndio nikuje sasa niende, niitwe sasa. Akasema sasa shule unaenda lini? Nikamwambia juu hata tulikuwa tushaitwa, nafaa niende kesho. Akasema basi weka watoto kwa gari wakuje, we uende. Enyewe nilikuwa na fare ya kuwapeleka. Nikaweka kwa gari wakaenda, akawachukua pale Bungoma. Mimi hiyo siku tu yenye walienda nyumbani, mi nikashika njia ya kuenda shule. Kuenda tukasoma mwezi, wiki ngapi? Wiki 3 ya 4 ndio unatoka. Sio siku naambiwanga uende uhagi watoto wako utoke ndio urudi sasa muende. Nilitoka huko nikaenda nyumbani. Chenye nilikutana nacho si cha kawaida. Nilikuta watoto wangu wamekonda, yani ungeangalia hivi watoto, unaanza tu kulia kabla hata hujaongea. Auntie yangu akaniambia, tunajua ni climate. Juu alikuwa amekaa kwa baridi sana, sasa huku ni joto. Hata huyu mtoto mdogo sijui alikuja na ugonjwa. Kamwambia mama, mimi sijai sikia huyu mtoto amegonjeka, ni mimi nimezaa. Hata ukipeleka hosi hana ugonjwa. Ati hapana, ni kama tu ni climate. Hey, nilikufa moyo wa kwenda Saudi. Mimi nikauliza sasa bado niko hapa, watoto wanakaa hivi, na nikitoka niende, hata mwezi haijaisha. Nilikufa moyo. Nikasema hey, sikumwambia siendi, lakini nilimwambia acha kwanza nitafute pesa nijue venye nitamwachia ndio niende. Akasema hapana, ungeenda kwanza. Nikamwambia hapana, siwezi acha mtoto akiwa anakaa hivi. Unajua mtoto kama hajamaliza miaka 10, naona tena ako na miaka 5. Sasa sijui ni shida gani ilimpata. Hata huwa sijielewi. Hadi saa hii ukikaona kanakaa hivyo, ukionyeshwa kwa picha, yani kanakaa sijui aje. Sijai pata kujielewa, yani sijai jielewa nini imehappen kwa mtoto wangu, sijui. Hadi hawa wakubwa badala wa grow, sasa wanarudi chini. Sijai jua nini inafanya watoto wangu wakue, sijui. Nimeshindwa kabisa. Sasa
Umewapeleka hospitali?
wameenda hospitali, hakuna ugonjwa. Naambiwa tu wanakaa mazingira ile ngumu, kukula ni shida. Napigiwa hadi na walimu shule. Saizi mtoto amebadilika juu venye mwalimu alinipigia nikamwelezea kila kitu. Sasa wanapea huyo mtoto maziwa shule. Mwalimu akikunywa chai anahakikisha amembakishia ndiye apate kukunywa hivyo. Sasa walimu venye walikuja wakagundua shida ya watoto, ndio wakaanza kunisaidia. Yaani niliwaambia shida yenye iko. Unatuma pesa, unasema hii mlipe maziwa. Ukituma kama 300 unaambiwa hii ni pesa gani umetuma. Mi nawaambia kazi saa hakuna, nategemea utapata nini. Unasema hata nikituma pesa, nunua maziwa, hata mkinunua kwa wiki mara 2, itakuwa tu at least. Mtoto tu akunywe maziwa, chai ya maziwa, yani hata uji. Au wajali kitu kama hiyo.
Sasa mimi nikasema hapana, wacha nitafute kwanza venye nitapata kazi, halafu nijue nitawachukua nikae nao. Najua nikikaa nao mimi mwenyewe wanaona raha ya mama yao. Mtoto akikaa na mzazi wake anafurahia, alafu hakai kuogopa, unaona. Sasa kutoka hapo nikakuja nikakosa kazi kabisa. Saa hii sasa kazi yenye nafanya ni ile kazi ile mbaya kabisa. Nafanya tu kazi ya kilabu ya kutega. Saa zingine uende ukute mtu ameingia hivi, naangalia tu huyu mtu anaweza toka kitu. Unaona? Sasa wewe unatoka kwa nyumba yako ukiwa umeshikilia kaa ni 100 uko nayo. Unakuja, unaenda hiyo kilabu, unakaa, unaangalia kwenye mtu aka at least ako na pesa zake. Unaenda unanunua hiyo kama ni hiyo pombe hiyo ya glasi, unaenda unakaa hapo. Unaanza kukunywa, ndio akianza kukuongelesha hivi, unapata chance ya wewe pia kumuongelesha. Sasa wewe ukimaliza hivyo akikuuliza unatumia nini, bado utatumia hiyo, unamwambia hapana, nitabadilisha sasa. Sasa anakuuliza utatumia nini? Unaweza mwambia naweza tumia Guinness au Tusker. Sasa yeye anabuy, mnakunywa wote. Sasa mkishakunywa, si atakwambia sasa mtoke. Sasa hiyo saa unaanza kupiga hesabu yake, sasa huyu mtu nitafanya nini? Anaanza kuuliza tunaenda wapi? Sasa wewe unamwambia hapana, si kwangu. Sasa anakuambia si tuende lodging hivyo kitu kaa hiyo. Mkimaliza na yeye anakupea kama 1,000. Kama ni mzuri atakulipia nyumba, utamwambia mi nalipa hivi nyumba. Ule wa roho wa utu akupee kama 3,000. Ama sasa hiyo 3,000 unakuja kuipangia. Utume shule kama 1,000, yaani uwagawe. Uwagawe wote, hao walimu wagawe wote, hao watoto, uone shule umetosheka na shule. Ukuje nyumbani pia uweke, ukuje sasa tena ugawe landlord pia, alafu naye awe mtu anakuelewa. Sasa ukiwagawanisha hivyo tena utarelax. Utakuja uangalie na wewe kwa nyumba umebaki na nini. Hata ukibaki tu na 200, hiyo iko tu sawa. Juu utaenda soko ubuy managu kama unga kilo 1, hiyo itakusukuma. Unaona? Tena ukaekae, tena ubakisha kama kitu 100 tena ama 50 uende tena hapo, utege tena mwingine. Akupee kama ni 500, ukiangukia mtu mzuri unakula vizuri, usipoangukia sometime vita inatokea. Unaona? Huyu mtu akikuja kukugundua unaweza mfanyia hiyo magendo. Unajua kilabu unaendanga na mambo mengi sana. Hii mambo ya kutega si nzuri na si mbaya. Sasa mwenye alinifunza pia alinifunza hivyo na imenisaidia hadi venye watoto wamesimama wako shule na wanavaa, wanakula natuma hiyo kidogo. Yaani kama umeangukia utawafanyia venye wanataka. Na kama hujaangukia tena hali ikiwa ngumu bado utaenda venye hali inaenda. Mi nikienda pale alinifunza mambo mawili. Aliniambia ukienda pale ukubali mambo mawili, kama sio mimba ni ugonjwa. Sasa ni wewe mwenyewe venye utajipeleka. Juu sasa washazoea. Unaweza kuta mmoja akwambie ako na pesa zake sana, akwambie yeye haezi kula switi na karatasi. Sasa ukifikia hapo ukimwambia sasa si tuende tukapimwa, anakuambia napimwa nini na ninajijua. Sasa ukiona amefikia hapo unasema Hata kama ako na pesa, acha kwanza ikae. Unaona, juu mimi nahofia maisha ya watoto wangu. Sasa huyo rafiki yangu akifikia, akienda kuambiwa tena nimekataa, anasema sasa wewe hakuna venye nitakusaidia tena. Mtu huwa anaenda tu. Maisha yako unapea Mungu. Nikasema utapea Mungu, lakini kuna ingine yenye haezi itikia. Sasa hiyo pesa unaona tu inakupita. Juu unahofia watoto wako angali wadogo, sasa itabidi uvumilie tu tena. Siku hiyo ingine tena bado itakuwa. Utapata ule atakubali venye unataka. Naona. Tukawa tu hivyo hadi akakuja akanichukia.
Huu rafiki yako.
Akakuja akanichukia juu yeye pia lazima anapata kitu kupitia kwangu. Anaenda hapo, bosi mmoja tu akiniongelesha hivi, anajua hapa ashapata kitu. Sasa yeye anasongea ule anamwambia, unajua sasa yeye anajua lugha mingi venye wanaongeanga huko. Sasa anaenda anaongea na yeye, anaongea na yeye. Akishamuingiza box, anamwambia ni mimi niko na yeye. Na hakuna mahali penye atalala isipokuwa mimi ndio najua kwenye atalala. Sasa unaongea na yeye, unasukumiwa mpira kwako, mnaanza kuongea, ikifika saa unaambiwa sasa kila mtu ajue mahali pa kwenda kulala. Sasa huyo bosi akikuja anakuambia si tuende, saa imefika, si klabu saa inaanza kufungwa. Kila mtu anatoka. Ule ashanipotelea.
Huu rafiki yako.
Huyo saa ashanipotelea, ashaenda. Sasa si mimi ndio nabaki hapo, sasa sijui nitaenda wapi. Itabidi tu tumefuatana na yeye tufike huko. Nikimwambia sitaki hivi, akikataa basi mimi itabidi niende nilale madukani huko tu nje. Akikubali venye nataka tunaenda na yeye, lakini akikataa mi huwa najipa shughuli, naenda nalala huko madukani huko tu kwa varanda. Ikifika asubuhi mi najipa shughuli hivyo tu. Kuna mwenye mzuri anakuambia nakushuku, sasa wewe pia unamwambia yenyewe juu hunijui sikujui, itabidi tufanye nini? Tutumie kinga. Huyo unakuta ako sawa. Na mwingine anakuambia siwezi itumia mpira. Sasa ukiona mtu anakuambia hivyo, huyo ashaathirika, unasema hapana. Kama hutataka tutumie kinga, twende tukapimwe. Akifikia hapo anaona hataki, hataki kabisa. Sasa mi naepa. Nasema sasa kama hataki, yeye ashalea. Juu si ati ni kijana ndiye anaanza, hapana. Huyo ashalea, watoto wake washasoma, wafanya kila kitu. Sasa we nao bado ndio unaanza kulea. Ukifikiria mambo ya kwenda bila kinga unasema hapana. Kama huyo sasa mwenye tulikosana na yeye, kama mwenye tulikosana na yeye huko tauni, alinipiga sana. Akaniambia nimemwestia time. Mbona nilikubali sasa kwenda na yeye, mbona nilikubali tukiwa hapo ndani na saa hiyo simtaki. Alinipiga vibaya sana. Huyu neighbor yangu ndiye alinisaidia venye nilifika huku, akanipeleka hosi. Hata sikuwa najijua, alinipiga vibaya sana. Lakini nikasema tu hiyo ilikuwa tu mpango wa shetani, kama haikuwa ya kwangu, ikawa tu hivyo. Napitia changamoto kubwa sana. Kuna siku tukaenda Limuru huko tao. Kumbe alikuwa amebeba hiyo mchele, huyo rafiki yangu. Sasa tukafika huko mimi sijui. Hiyo kiti nilikuwa nimekalia, nilikuwa hapo na bosi mwingine, akakuja, yeye pia akakalia hapo akajifanya anakunywa. Kumbe anamwekea, na hapo kumbe kuna CCTV. Akamwekea. Nakwambia kulikuwa shida hapo. Rafiki ya huyo boss, kumbe alikuwa ameona. Tulipigwa vibaya sana. Tulipigwa. Hiyo ni mara ya pili kupigwa. Tulipigwa sana, tukafungiwa huko ndani. Asubuhi tukaambiwa tufanye usafi huko kila kitu. Na bado tumepigwa. Hata hii uso ungeniangalia hivi.
Kwa tumepigwa sana. Tukajulikana ni sisi huwa tunafanyia watu magendo. Nikasema sitasema mwenye amefanya, lakini juu mimi ndio nilikuwa nakaa hapo na yeye anajua tu ni mimi nimefanya. Nikasema haina shida. Hiyo ndio inanipea lishe ya watoto wangu. Hiyo ndio inanipea venye nakaa au kanyumba unaona nalipa kupitia hiyo kazi. Hata watoto kusoma, chakula nyumbani. Ukipata hivyo, unashukuru Mungu. Unagawagawa hivyo, ukipata 200 una save. Ukipata 300 una save. Siku ya kutumana, ukipigiwa hivi simu usikose kitu kwa simu. Ukipigiwa hivi simu tu hata kama uko na hiyo 200 unatuma mara moja. Ndio wasije kuona we unakula huku na wao wakuli. Si unaona? Sasa unafanya tu kulingana na ujuzi wako venye umefunzwa. Unaona? Saizi huwa nakaa tenja, yani nakaa hata nikienda huko nakaanga kimakini sana. Nikijua tu kuna kitu itatokea hivi, mimi huwa naepa haraka. Naepa mapema kabla hiyo kitu ifanyike. Nikiona tu hapa kutakuwa na kasoro, huwa naondoka haraka juu mi watoto bado wananitegemea na hakuna mwingine. Hata saa hizi nikiamua, nikisema ni kulala chini, watateseka sana. Nikipata kama kazi hivi ya kufanya, nijue tu jinsi watoto wangu watasoma, watakula, watakaa na amani. Nitaambia Mungu asanti. Mi ningependa tu nisaidiwe, nieke tu kazi, yani kama tu itakuwa tu vizuri, nieke kazi kama ya, hata kama ni kuuza makaa hivi ama kuuza tu mtumba hivi, naona. Yani nione tu kitu ya kulea watoto na kusomesha hivo, itakuwa vizuri sana. Nijue tu venye watoto wataenda shule na nijue venye hata kama ni kulipa nyumba, nijue nitatoa hapo, badala tena ya kuendelea kufanya hii kazi nafanya, hii ya kutega, iko na madhara mengi sana. Nikipata mtu ambaye ananisaidia tu, yani nieke hiyo kazi, angalau watoto wangu wakae na amani, kitu kama hiyo, itakuwa vizuri sana. Juu ningekuwa na mama, angekuwa ananisaidia, lakini venye sina, mambo yote inakuwa ngumu kwangu. Na juu sijasoma, hadi ukiitwa kazi hivi, unaona tu utaenda kuongea nini, hujaenda shule. Unaitwa kazi ile kubwa kubwa, lakini unaambiwa uko na makaratasi gani, unashindwa kusema, unashindwa kupeana saa, unashindwa utafanya nini. Kazi umeitwa ya pesa mzuri, lakini hukusoma. Unajua kama ningekuwa na mamangu, ningesoma. Mtu ambaye ako na mama yake ampende sana, ampende. Kwa sababu mimi ningekuwa na mama yangu, mi saizi ningekuwa vizuri sana. Mama yako hata kama ni kipofu ama kiwete, mpende sana, kwa sababu huyo ndiye anajua shida yako, huyo ndiye anajua raha yako. Uchungu yenye nasikia kupitia kwa watoto wangu na sina hapa, natamani tu nikae nao pamoja, lakini nashindwa kukaa nao juu una hata kitu, una malazi, una nini, unashindwa venye utachukua watoto ukae nao kwa sababu ya shida. Unasema watoto wako wanakaa na amani, lakini ukienda wanakaa na mashida mengi kwa sababu sina mama.
Ukiwa na mama yako akiwa hai, mshukuru sana, muombee Mungu azidi kukua uhai, azidi tu kukua uhai. Mungu amwongezee miaka mingi. Mimi mama yangu, mimi nilijua mama yangu akiwa wodi, nikiwa na huyu mtoto wangu mkubwa, hadi sikuwa namjua hata sura. Niliambiwa tu mama yako ako huko wodi. Kwenda huko kukuta, sijui hata mama yangu anakaa sura gani. Niliambiwa twenda wodi fulani. Kufika hivi kuangalia mama yangu, sasa nikauliza, we ni nani? Akaniambia ni wewe tu nilikuwa naongoja. Nikamuuliza, we ndio mama yangu, nimesikia tu uko wodi. Wakaniambia ni mimi mama yako. Hey. Nikafika hapo nikaangalia kweli mamangu, hata mimi sikuwa namjua sura juu hata hakuna picha yenye nishai muona mahali. Mamangu aliniitisha tu soda na akaniambia nilee vizuri mtoto wangu. Mimi kumletea soda akakunywa. Kumaliza hivi akaniambia enda uniitie babako. Kufika kwa mlango tu mamangu akakufa. Sikuonja utamu ya mama, sikuona raha ya mamangu. Ndio maana hii mashida yote inaniandama. Nimeteseka tangu utoto na hadi saizi bado tunateseka. Nikipata tu kazi ni yake itakuwa afadhali, ni watoto wangu wasipitie shida yenye mimi nimepitia haki. Yote yule atakuwa na kitu kidogo anisaidie. Namba ya simu ni 0799521764. Jina inatoka Brenda Kadogo.